Mtazamaji wa Ayoma Media, kumekuwa kuna taarifa mbalimbali kwenye dirisha hili la usajili. Yote hayo ikiwa ni tetesi za usajili mbalimbali na wachezaji mbalimbali kwenda kwenye vilabu tofauti tofauti vya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini siku ya jana kulikuwa kuna taarifa zinazomhusu Feisal Salum Abdallah Fei Toto, mchezaji na nyota wa klabu ya Azam FC ambaye anahusishwa zaidi kujiunga na Simba Sports, na taarifa zimekuwa nyingi sana kumhusu yeye Feisal Salum, lakini waandishi wa habari na wachambuzi mbalimbali wakiandika kuhusiana na Feisal Salum kwenda Azam FC. Mmoja akiandika kuhusiana yeye kwamba kulikuwa kuna kikao cha majadiliano na mazungumzo ya pande zote mbili kuhusiana na Feisal Salum kwenda Simba Sports hivi karibuni, lakini pia kumekuwa na taarifa mbalimbali za yeye kuhusishwa na klabu hiyo ya Simba. Lakini pia tulishuhudia akiwa ameondoa Azam FC kwenye bio yake kwa muda mchache, lakini baada ya hapo ikaonekana ipo. Taarifa zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na Feisal Salum, lakini mchambuzi wa masuala ya kimichezo nchini Hans Rafael yeye aliandika yafuatayo kuhusiana na usajili wa Feisal Salum kuelekea huko Simba. Kama ambavyo unafahamu, Fei alikuwa Young Africans, akaondoka akaenda Azam FC, lakini kulikuwa kuna sintofahamu kidogo, lakini baada ya hapo mambo yalikaa sawa, sasa akaelekea Azam FC. Hans Rafael yeye anaandika yafuatayo: kwenye mauzo ya Feitoto kwenda Azam, klabu ya Yanga iliweka kipengele cha kulipwa shilingi bilioni 1 endapo Azam FC watamuuza Fei moja kwa moja kwenda Simba. Njia pekee ya Azam FC kukwepa kipengele hicho ni kumuuza Feitoto kwenye klabu nyingine hapa nchini, kisha atatokea huko kwenda Simba. Mfano, Azam FC wanaweza kumuuza Fei kwenye klabu ya Mtibwa Sugar au Coastal Union, kisha atatoka huko na kujiunga na Simba moja kwa moja. Na hicho ndicho ambacho aliandika Hans Rafael kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba kumuhitaji Feisal Salum Abdallah Feitoto, kwamba kama wanamuhitaji basi asajiliwe na timu nyingine kisha Simba wamchukue ili Azam FC wakwepe hicho kipengele cha Young Africans kupata fedha kiasi cha shilingi bilioni 1. Hayo ni machache tu alioandika Hans Rafael kuhusiana na usajili wa Feisal Salum ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni tetesi za usajili na zipo nyingi sana.